Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Alhamisi tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2020. Tuongozwe na neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 aya ya 23 mpaka 29. Tusikilize somo lenyewe. Walipokuwa wakipiga kelele na kutupa mavazi yao na kurusha rusha mavumbi juu, yule jemedari akaamuru aletwe ndani ya ngome, akisema aulizwe habari zake kwa kupi, ili ajue sababu hata wakampigia kelele namna hii. Hata walipokwisha kumfunga na kwa kamba, Paulo akamwambia yule akida aliyesimama karibu, "Je, ni halali ninyi kumpiga mtu aliye Mrumi naye hajahukumiwa bado?" Yule akida aliposikia, akaenda akamwarifu yule jemadari akisema, "Unataka kufanya nini? Kwa maana mtu huyu ni Mrumi." Jemadari akaja akamuuliza, "Niambie, u Mrumi?" Akasema, "Ndiyo." Jemadari akajibu, "Pata wenyeji huu kwa mali nyingi." Paulo akasema, "Na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa." Basi wale waliokuwa tayari kumuuliza wakaondoka wakamwacha. Na yule jemadari naye akaogopa alipojua ya kuwa ni Mrumi, na kwa sababu amemfunga. Neno la Bwana. Wapendwa, kwa mara nyingine tena Mtume Paulo anakuwa mwalimu wa sheria na mtetezi wa haki za binadamu. Kwa mara ya kwanza alifanya hivyo kule Filipi alipopigwa mijeledi kabla hajahukumiwa mahakamani. Na hapa Yerusalemu anawahi kuwakumbusha sheria kabla hawajampiga. Somo limetuambia hata walipokwisha kumfunga kwa kamba, Paulo akamwambia yule akida aliyesimama karibu, "Je, ni halali ninyi kumpiga mtu aliye Mrumi naye hajahukumiwa bado?" Jemadari alikuwa ametoa agizo hilo kwa jazba, ni kinyume cha sheria ya taifa lake. Na safari hii aliwakumbusha watawala wajibu wa kuheshimu sheria, kuheshimu haki za binadamu. Lakini baadaye watawala hao hao wa Kirumi walimuua bila kufuata sheria. Historia ya dini yetu inatuonyesha kuwa kama Bwana Yesu alivyouawa kwa kutozingatia sheria, ndivyo na wafuasi wake karne hata karne wameuawa bila kufuata sheria. Hata hivyo, wafuasi wa Bwana karne hata karne wamekuwa wapenda amani, wapenda haki. Kama Paulo alivyokuwa anadai atendewe haki, ndivyo kanisa katika mafundisho yake linaendelea kudai haki kwa watu wote na haki Ikitenda kuwa na amani, kwani amani ni tunda la haki, kama Nabii Isaya anavyotufundisha katika sura ya 32 aya ya 17. Kazi ya haki itakuwa amani. Basi tumwombe Bwana haki iwe mwongozo wa kila jumuiya ya watu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.
Mlipokea nguvu ya Mungu ya kushinda tamaa siku ile mlipobatizwa, ahidi kumkataa Ibilisi na yake. Sasa vipi muwe wa binafsi, hamshibishwi kwa riziki yenu aliyowapimia Mungu wenu? Mnatafuna riziki